Nilizaliwa katika kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mnene. Tangu utotoni, nilihisi kuna kitu tofauti kuhusu mama yangu. Wanakijiji walikuwa wakimchunguza kwa jicho la hofu na kunong'onezana kumhusu, lakini mimi nilimuona kama mama wa kawaida aliyekuwa mpole na mwenye upendo mwingi. Siku moja nilipokuwa na umri wa miaka 12, tukitoka shambani, nilimuuliza mama kwa nini watu walimuogopa. Alitabasamu kwa huzuni na kusema, watu huogopa kile wasichokielewa. Usiku mmoja niliamka na kuona mwanga wa ajabu ukipenya chini ya mlango wa chumba chake. Nilisogea kimya kimya na kuchungulia. Niliona mama akiwa amesimama katikati ya chumba, mwili wake ukiangaza mwanga wa buluu. Alikuwa akinong'oneza maneno yasiyoeleweka, na ghafla dirisha lilifunguka na upepo mkali ukaingia ndani. Nilishtuka na kurudi chumbani mwangu, moyo ukidunda kwa kasi. Kesho yake nilikaa kimya nikimwangalia mama kwa macho mapya. Alionekana yule yule, lakini sasa nilijua kuwa alikuwa na siri kubwa. Muda ulivyopita, nilianza kugundua mambo mengi yasiyo ya kawaida. Wakati mwingine mama angezungumza na wanyama kana kwamba wanamwelewa. Alijua kabla ya mvua kunyesha na alitibu wagonjwa kwa mitishamba ambayo haikuwepo mahali popote kijijini. Siku moja, kundi la wanakijiji wenye hasira lilifika nyumbani kwetu. Walisema kuwa watoto wawili wa kijiji walikuwa wamepotea msituni na walimshuku mama yangu. Walitaka aamini au apotee kabisa. Mama alinigeukia na kuniambia kwa sauti ya upole, mtoto wangu, sasa ni wakati wa ukweli. Mimi si mchawi mbaya, lakini nina uwezo wa kipekee. Kisha alifunga macho na kuinua mikono yake. Upepo mkali ulivuma na ghafla watoto waliopotea walitokea wakiwa salama, wakiandamana na kundi la nyani. Wanakijiji walipigwa na butwaa, walitazamana kwa aibu, kisha wakapiga magoti wakimwomba msamaha mama yangu. Tangu siku hiyo, mama aliheshimiwa kijijini kama mganga mwenye nguvu na si mchawi wa kuogopwa. Na mimi nilianza safari ya kujifunza siri zake nikiwa tayari kuendeleza urithi wake.